Masaa 4 sijui, masaa 4.
Masaa 4. Fire wamekuja, moto wameshazima wananchi.
Siwezi kuongea jamani, wote siwezi kuongea mimi jamani. Siwezi kuongea mae.
Wananchi tushazima moto. Fire wamekuja hapa kuja kupiga picha tu.
Hapa niko na mkaguzi msaidizi wa zimamoto kanda ya Kinondoni, atatupa kwa ufupi kilichojiri ndani ya eneo hili. Mkaguzi, poleni kwanza na kazi.
Tunashukuru, asante sana.
Mmefika hapa muda gani na ni hadi sasa hivi mmefanikiwa kuokoa kwa hatua gani?
Tumefika hapa saa 7:24.
Saa 7 na dakika 24. Na mmekuta moto umeshaanza kuwaka kwa muda gani?
Tangu tumefika hapa tumekuta eneo ambalo liliwezekwa makuti lote limeshaisha, moto unaendelea kwenye kaunta nyingine.
Na hadi sasa hivi mmefanikiwa kuokoa chochote?
Tumefanikiwa hizi kwa sababu moto ulikuwa tayari umeshaingia kwenye hizi baadhi ya kaunta hapa.
Na hadi sasa hivi kama unavyoendelea kuona mmefanikiwa kwa asilimia ngapi kuzima moto?
Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kwa 75%.
Na kwa wahusika ambao mmewakuta eneo hili au kwa watu wenu wachunguzi ambao wamefanya uchunguzi mdogo kwa wa awali, mnahisi chanzo cha moto ni nini?
Hapana, bado chanzo hapa hakijafahamika. Ina maana tutazima, baada ya kumaliza basi ndio tutatafuta chanzo ni kitu gani.
Basi asante sana. Huyu alikuwa ni mkaguzi msaidizi wa kanda Kinondoni, lakini kwa maelezo zaidi tutayapata kwa kina kadri tunavyoendelea kufanya coverage yetu hii hapa katika eneo hili la Amsterdam. Kwa asante sana.
Haya, nashukuru, asante.
Asante sana.